Haleluya. Neno hilo ambalo Mungu ameweka siku ya leo kwako ndani yako siku hiyo. Hiyo ni neno la kuturekebisha, neno la kuturudisha, iwe ni neno la kutukemea. Praise the Lord. Tunakuwa tayari kufuata sauti ya Mungu ili maisha yetu yapone. Haleluya. Nimesikia Masana anasema ni yule mtu atakayeweka uamuzi vizuri. Hapa kunahitaji uamuzi, watu waseme ukweli. Praise the Lord. Kuna mambo Mungu anaongea hapa, turekebike, tuache haya, tuache hizi njia, tuache mambo haya, tukimbilie Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kufunguka mioyo. Kuna mambo yamekatalia kwa roho. Praise the Lord. Kuna mtu akishatoka nje amekuwa mwingine, si ule tulikuwa na yeye. Haleluya. Na ni lazima Mungu atakufanya tu, lazima ndio ahadi zitimie, ndio mapenzi ya Mungu yafanyike kwako. Vile unaomba ndio uitimie. Nisomee Deuteronomy 8 mstari wa kwanza. Deuteronomy 8 mstari wa kwanza. Ni mambo gani haya ambayo Mungu, kuna mambo unataka, kuna ahadi iko upande wako kweli, itatimizwa na nini? Itafanywaje ndio iweze kutimia? Deuteronomy 8 verse 1.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa kwanza.
Yes. Ehe.
Biblia inasema,
Bible inasemaje?
amri zote ninazowapeni leo lazima mzifuate.
Thank you. Nataka tuangalie jina lazima. Praise the Lord. Nataka uangalie hapo jina imeandikwa lazima. Biblia yako iko na lazima, si ndio? Praise the Lord. Rudia sasa.
Amri zote ninazowapeni leo
Amri zote ambazo nawapeni leo
lazima mzifuate kwa uangalifu,
lazima mzifuate kwa uangalifu,
ili mpate kuishi na kuongezeka.
ili uweze kufika hapo unataka. Si unataka kuongezeka? Si unataka kuishi? Praise the Lord. Ili muweze kuishi na kuongezeka. Amri ambazo zote nawapeni leo lazima zifuatwe. Haleluya. Kuna mambo Maisana ameongea kuhusu kanisa kizima. Amesema akaenda kutafuta msaada mbali, vile watu wanaambiwa yeye kuna muombaji yako, kuna nabii yako. Sasa ule alimkaribia alimwambia ako, umesema ni wapi? Narok. Amesema akaambiwa ako Narok. Akafunga safari. Nafikiri kwenda Narok si mchezo, lazima alikuwa ametafuta hata pesa. Haleluya. Akafunga safari kwenda kutafuta msaada. Praise the Lord. Lakini amesema alipofika pale ule mtu akaomba, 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 akamwambia lakini umehangaika bure, umekuja mpaka huku na kuna mtu ako hapo karibu na wewe. Praise the Lord. Aliacha hapa akiwa pale. Hapa pale naona na macho. Si ndio? Akaenda wapi? Narok. Akaambiwa yeye, umehangaika kuja huku na hapo huko tu. Sasa hiyo na mimi akiambiwa hivyo kanisa imekataza anioni. Haleluya. Kwanza nakumbuka hata nikienda kwake kumuuliza nani anaweza nisaidia kunoa hii panga nikifyeka hapa mwenyewe. Ananionyesha watu, ananiambia na wale. Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni anafunga safari ya kutafuta msaada. Na kumbe hata nimefika hapo na niko hapo tu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie tu kuhusu sheria hii ambayo Mungu tunasomewa hapa na my daughter saa hii, ambaye Bible inasema lazima sheria hizo zifuatwe. Sasa shida iko hapa ambapo kuna sheria Mungu analeta kwetu ifuatwe. Haleluya. Sasa hii ndio haijakubalika kwa kila mmoja wetu akubali. Hata ametaja akasema, nasikia tunaambiwa wadada msivae trouser. Si ametaja hiyo saa hii. So si iko hapo. Praise the Lord. Sasa hiyo iko kwa sheria hii ambaye anasema sheria hizi zote ambazo nimewaletea. Sasa vile mimi nilitoka kule Kufika hapa sikuja kuna kitu ingine, nilikuja na sheria. Ndio nimepewa madhabahu, ndio nimepewa kisima, ndio nimepewa sasa nyumba hiyo. Na ukifika tu hapo niko pamoja na wewe. Watu wangu wanateseka hapo, wapelekee sheria hizi, siko Deuteronomy 8. Lakini yeyote ambaye atakubali sheria hizi, sasa huyo atafika kule alikuwa anaenda. Nimesikia akisema tu, nitaenda nikienda hivyo akisema. Na kweli mtu akibarikiwa tu leo hii, si hapo na urahisi wa kusahau. Praise the Lord. Sasa kila Mungu analeta ni sheria. Sheria. Anasemaje? Rudia mstari wa kwanza.
Amri zote ninazowapeni
Amri zote ambazo nawapeni leo. Yes.
lazima mzifuate kwa uangalifu ili mpate kuishi na kuongezeka.
Lazima msifuate kwa uangalifu. Ni uangalifu upi sasa saa hii mpaka hapo tumekomaa hapa hapo tumekuja kanisani, umekuja wiki ngapi? Unajua. Umekuja miezi ngapi? Unajua. Umekuja miaka ngapi? Unajua. Uangalifu wako umefika kiwango gani? Uangalie sheria hizi ambazo zinawekwa hapa. Nataka kukuambia kwa sheria hii, ukikubali ufuate sheria, uingie kwa sheria za Mungu, ndio utaingia kwa ahadi. Kule babu zenu walikuwa wameahidiwa, kule Mungu alikuwa amesema tunaenda, kule ambapo ulikutamani kufika, ufike Kanani. Haleluya. Kule ulitamani kwenda. Kuna sheria hapa tumepewa na Mungu, tunaambiwa kuanzia saa hii endeni hivi. Hakuna vile hautaongozwa na Mungu na sheria. Praise the Lord. Hapo ninajua Waisraeli sheria, mtu yeyote sheria, matajiri sheria, hata wanaambiwa msitese watu mkiwaajiri kazi, sheria. Praise the Lord. Mfanyikazi anaambiwa chunga sana usije ukakosea tajiri wako heshima, sheria. Praise the Lord. Tuko pamoja? Sheria pande zote. Kwa nini Mungu akaweka sheria hii? Ni ili watu sasa waweze kumiliki. Kuna miliki ambazo tumewekewa, lakini yule atafika ni yule atakubali kuingia pale. Sasa hata ukiona hujaanzia kuhubiri usiseme ni wewe ungekuwa umefika. No, angalia ni sheria gani haijaingia. Si ndio? Ukiona hujaanzia kufanya hilo jambo umetamani sana, angalia ni wapi sheria hii, ni sheria ipi, ni wapi sana sana sijaingia kwa sheria ndio nifike. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unaweza badilisha moyo wako ukawa na upendo kiwango ya kwamba wewe hata hauna chuki, wewe hata hauna mambo, hata maybe kama ni yule alikuwa amekuona kabisa huwezi faa, hata akija kwa laini yako siku nyingine wewe umeondoa. Yeah? Wewe umeondoa maneno. Wakamwambia Yesu hapana, wakazuia watoto wakuja kwa nani? Kwa Yesu. Wanafunzi hapana, hapana. Yesu akasemaje? Kwa sababu gani? Ni wao. Ni wa watu. Ufalme wa Mungu ni wa watu kama watoto. Wafalme wa Mungu ni wa watu. Akatoka kwa watoto akaingia kwa watu. Ufalme wa Mungu ni wa watu kama watoto. Unaona vile imezunguka? Praise the Lord. Amezunguka hivyo kwa sababu uelewe wewe ni mtu mzima, umetajwa hapo mara moja uwe kama mtoto. Hautaweka hasira. Hata kama mlikosana, kuna mtu mlikosana kitambo, mkutane siku nyingine ama akwambia hapo na shida, utasemaje? Haleluya. Haleluya. Mtoto hatakumbuka. Mtoto hatakumbuka. Utamchuna na atakuja na ndizi tena akwambie oh, shika. Si ndio? Haleluya. Anakupea tu ile tu ndizi tena, na ni wewe ulichapa yeye dakika 10 hazijaisha. Praise the Lord. Mtu mzima ataweka hasira ya mwaka na anakuwinda. Haleluya. Nyamaza, anakuwinda. Kweli hata ukimwangalia macho mkutano unaona kweli mimi nitajilinda hapa. Haleluya. Kwa sababu vile ako anaonyesha wazi. Soma.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili unasemaje?
Kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu
Aha.
alivyowaongeza katika samahani, alivyowaongoza katika safari ndefu kupitia jangwani kwa muda wa miaka hiyo 40.
Aha. Kumbukeni vile Mwenyezi Mungu Mungu wenu. Rudia tena.
Kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, alivyowaongoza katika safari ndefu kupitia jangwani kwa muda wa miaka hiyo 40.
Haleluya. Hakuna kitu inastahili kukusumbua saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo yale ninapitia saa hii ni ya ushuhuda. Ndio kesho yangu sasa nitakumbuka niseme, oh, kuna siku nilikuwa natembea na mguu. Haleluya. Ukikutana na rafiki yako anatembea na mguu ni kama anachoka, unamwambia, oh, iwacha kuchoka, Mungu anakuja. Unamwambia usiwe na wasiwasi. Praise the Lord. Uko na Mungu. Nimesikia Maisanya amepeana mfano hapa mpaka ukaniguza roho karibu niamke. Haleluya. Ati anaambia ndugu yake pale tulienda. Amepeana kwa mfano ya barabara na wewe ulifundishwa kuendesha gari. Haya, angekuwa ni mimi aliuliza hivyo ningeokoka siku hiyo. Yesu asifiwe. Siku hiyo ulifundishwa kuendesha, ulipewa mkono gani? Anajua akamjibu kabisa left. Na saa hii sasa, na ukikosa kutumia huo, anasema nafanya ajali. Bwana Yesu asifiwe. Ai, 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 ai. Ai, hiyo ni ufunuo ya Mungu. Kuna vitu huwezi ambia mtu ukiwa huna Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Hallelujah. Na nikaona na kweli ndio huwa tunafanya ajali kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kumbe saa zingine tunatumia pande ya wenyewe. Kumbe tunaenda kujisukumia kwa barabara za wenyewe, kwa mambo ya wenyewe. Akivaa longi na wewe unavaa. Haleluya. Ati ulimuona vile anatembea na wewe ukafanya ukaenda ukanunua hiyo ya blue. Haleluya. Kumbe mara moja umejibandika kwa barabara ya wenyewe, nini itatokea? Sema accident. Praise the Lord. Ati kweli unakutana na ingine go. Unajikuta hapo ni mkopo, si ulichukulia wapi, si ni shida, wanakuja wanakuangalia, mnasumbuana, maisha ni shida, kumbe ni wewe umetumia barabara ya wenyewe. Praise the Lord. Nilikwambia usikuje kuniambia umeona mtu anauza pombe amenunua gari. Hiyo si ya kwako. Hiyo si hajafungua duka na hajanunua gari na tansi na maombi na tansi na wewe huo wa laini yako ni ya Mungu, ni ya Mungu. Na nikakwambia Psalms 17:14 kuna watu Mungu anasema amewawekea ghadhabu na si wewe. Praise the Lord. Nimewawekea ghadhabu. Kumbe unastahili kuwa kwa njia, kwa barabara yako. Kumbe unastahili kuwa kwa upande wako, usipatane na ajali. Unaingia huko, unaingia madeni, ajali ya madeni, ajali ya mashida, ajali ya magonjwa, unaingia ajali, ajali, ajali. Sasa ndio unaona sasa wengine mtu anarudi kwa Mungu saa ile maini imeisha, ni maini. Eh? Anangojea, anangojea saa ile sasa maini imeisha. Ndio anakuja hata hawezi kutembea. Hapo ndio anatafuta Mungu. Na Mungu anasema nitafuta wakati ule uko na nguvu. Praise the Lord. Nitafuta wakati ule uko na nguvu. Wakati ule uko sawa ndio hata Mungu anakuhitaji ukiwa hivyo. Saa hii ndio unaweza sikia mambo mene mene mene, unakuja mara mbili unapotea, unakuja mara mbili unapotea. Uko na nguvu ya kutembea. Haleluya. Uko na nguvu ya kutembea, si ndio? Na miguu unatembea, unasema vile unasema. Unasema yote. Saa hii uko na afya, hakuna kitu. Mungu anasema hata nitafuta ukiwa hivyo uko saa hii. Uko na nguvu. Nikupigania ukiwa hivyo. Praise the Lord. Nikuinue ukiwa hivyo. Hata yeye anataka kutembea na watu warembo, si ndio? Praise the Lord. Haleluya mrembo. Haleluya. Praise the Lord. Mungu anataka hivyo. Hata yeye anataka kutembea na watu wako sawa, wako na nguvu, wako na afya. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo. Kumbuka.
Kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu,
Kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu
Mungu wenu, alivyowaongoza katika safari ndefu kupitia jangwani kwa muda wa miaka hiyo 40.
Yes.
Ili awatweze na kuwajaribu.
Yaani safari hii yote mlitembea, safari hii ilikuwa ya kuwajaribu.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani mambo yale ambayo tumepitia ama mambo yale unapitia, Mungu anasema niliwapeleka na safari hiyo ya jangwa ili kuwatosa na kuwajaribu. Awajaribu kwa ehe. Soma vizuri.
Ili awatweze na kuwajaribu, ili ajue mliokuwa na mnawaza mioyoni mwenu, na kama mungezishika amri zake au la.
Ehe. Basi. Haleluya.
Amen.
Ah, umeona hakuna njia ya kuponyoka? Haleluya. Hakuna njia ya kuponyoka. Ati mambo yale unapitia, mambo yote ambayo unayaona, Mungu anayajua yote na anaangalia yote, ili anajaribu mtu, anajaribu watu aone kama tutashika sheria yake ama la, aone ni mambo gani yako ndani ya moyo. Ni mambo gani unafikiria? Nifungue biashara tu, nataka tu Mungu anifungulie mlango wa 20,000. Hawataniona hapo. Haleluya. Anajua kile mtu anawaza ndani ya moyo. Haleluya. Kumbe mambo haya mtu anapitia ni kwa sababu ya kuangaliwa. Kumbe hii kazi umelilia hapa siku hizi zote, unasema Mungu nifungulie mlango, Mungu nipe kazi, niunganishe na kampuni, hey, niunganishe. Kumbe hii yote Mungu anaangalia roho, anasema wacha nione vile wanafikiria moyoni, wacha niwajaribu nione vile wanafikiria moyoni. Praise the Lord. Na ndio nikiangalia mambo haya naona ni vizuri kuamua. Ila narudia tena, vizuri kuamua. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu anaona roho, si kama mwanadamu. Anajua yale umepanga, anajua ni nini naweza ambiwa hapa leo hii na usikuje hata hapa tena, na hakuna kitu unastahili kuambiwa usikose kufika mbele za Mungu, maana haukuji kwa sababu ya mwanadamu. Praise the Lord. Kwani unaenda kwa sababu ya mwanadamu? Eh? Wewe uliacha kwako asubuhi ni sababu ya mtu yeyote? Ni wazi basi, ni wapi mnaweza toana na mtu akutoe kwa neema ya Mungu? Ni wapi mnaweza toana na mtu yeyote akutoe kwa ufalme? Ni wapi mnaweza toana na mtu? Ni wapi mtatoana na kitu yeyote ikutenganisha na upendo wa Mungu, ilhali hakuna? Wewe uko hapa kwa sababu ya Mungu. Ulirauka tuombe Mungu, ulikuja tutafute Mungu, ulikuja tumuamini Bwana. Sasa vile tuko hapa saa hii, mimi hakuna mtu anaweza nitoa kwa upendo wa Kristo. Hakuna kitu yoyote inaweza nitoa kwa upendo wa Kristo. Nimekuja. Kama tumeongea, nimesikia Tumaisana anasema kama tumepitana si tunaweza keti kesho. Haleluya. Kama kuna mahali tumepitana na mtu, si tunaweza ongea hata masaa 5 ama siku 2. Tunapigana mkono ya high five. Haleluya. Tunatoka hapo tunakunywa chai na kama kuna uwezo mwingi tunaitisha choma. Haleluya. Tunakula pamoja. Huwa unagusa hivi unagusa. Kumaanisha shida imeisha. Si ndio? Praise the Lord. Kwa nini Wakristo hawana hiyo? Haleluya. Oi, Mkristo anasema nimeokoka, nimekombolewa. Mtu aguze nguo yako na uchafu kwa kamba, unamwambia jicho peke yake inaongea, tuko na shida na wewe. Haleluya. Jicho itamwambia tu. Ati ni mtungi yako ameondoa kidogo na alikuwa na kaharaka kidogo na labda uliacha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata kitambo akwambia nilikuwa na haraka, unamwambia halafu hiyo hana haraka ni nani? Haleluya. Hatuwezi kuwa namna hiyo tuone Mungu. Praise the Lord. Lazima tupende sheria ya Mungu ingie ndani yetu. Na ukweli ukiangalia haya mambo yote yako kwa watu wanaosema wako na Mungu. Mtu akiokoka, nikata nisikie mwingine anasema nilikuwa kwa shida nilipokuwa duniani. Nilipookoka nikakuta shida nyingine kwa Kristo. Haleluya. Akakuta vita ingine pande hii naye ya kiroho. Kumbe akijaribu kuinuka anakatwa na wa kiroho pande nyingine. Ha? Ati sasa mimi nalia baraka hapa, pokea, pokea. Kuna ule naye anakasa, mtu asimame hapa aseme, "Oi, Mungu alinibariki last nimeombewa. Mlango umefunguka sasa nimenunua kwangu." Atachotwa. Kuna mtu anasema atachotwa. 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 Amenunua na mkopo. Na ameokoka. Praise the Lord. Badala sote tushangilie Yesu ule mmoja, tuseme tuko na ushindi wa huyo. Hata nikipata shida kwangu naweza kimbia kwa huyo. Si ndio?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Niende nimwambie nikubali niweke kagunia wapi? Hapa. Kesho yake tuongee mambo tofauti. Na sio ni furaha. Na saa ile nimeanzia kukaa saa machoto. Sasa tukae vile tu, tukae na shida moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu iko kwa wale waliokoka, wameokoka. Hao ndio wako na hizo vitu. Mtu ainuke kidogo, atumike vizuri, ashike hii maiki vizuri, atumike vizuri. Ule atampiga vita ni yule ambaye ameokoka. Hallelujah. Praise the Lord. Tuko pamoja? Ndiye ataanzia kusema hapana, hata imba tena. Hai, ya nini hii sasa? Mungu anataka turekebike. Kuna sheria. Praise the Lord. Tukiwezeshwa kuchukua mambo hayo saa hii zote tuwe kama mtu mmoja hapa. Yaani tuwe kama mtu mmoja. Tupewe ile roho ya mtu mmoja hapa sasa. Sote tugawiwe hiyo, si ndio? Haleluya. Ati tutoke naye hapa leo. Tunatikiza huu mji wote. Unaona Uasin Gishu vile inatoshana? Unaona Rift Valley? Haleluya. Unaona Kenya, Kenya, Kenya kanatoshana hivi. Tunakatikiza hivi. Praise the Lord. Tunatikiza hivi, mnasema kuna madevil worship, kuna si nini, kuna nini. Hiyo yote na wachawi wote tunafagia na siku na wiki moja. Praise the Lord. Sasa wakati tunabishana na sisi wenyewe, tunapigana vita kiroho, tunahangaishana, hatupendani, hatuna umoja, hata Mungu akiongea hakuna kufuata. Sasa zote tunaambiwa lazima tunapelekwa kwa sheria. Mungu anasema nikawapitisha mambo haya, nikawapitisha safari hii ya jangwa ili kuwajaribu kuona yale mnawaza moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefanya kazi yote kuangalia wewe vile utachukua, vile utabadilika, vile utakuwa wake. Praise the Lord.
Amen.
Sasa nakuta mtu amepitia haya, amekosa, amekanyangiwa kidogo, akakosa chakula, akapita hiyo ugumu, akaingia kwa mana, akakula na anasema leo sijui vile itakuwa, inakuja tu inaonekana, anatembea na halafu huku mbele unamkuta hajajua kile anastahili kufanya ni kuingia ndani. Praise the Lord. Anasukumwa na mambo haya yote ni akubali kuingia ndani hawe wake. Kama ni kazi ifunguke ya 50,000, 70,000, 80,000. Sasa anapelekwa tu hapo, lakini hapa ananyenyekeshwa, ndiyo kazi iko hapo. Mungu ameapa kukutumia. Mungu ameapa kukuingiza kwa hali. Kumbe haya mana ninakula saa hii, chakula napitia saa hii ni ya mana hii. Hii sijui vile inakuja. Kuna mtu hana chakula kwa nyumba lakini atakula leo. Na hata hana pesa. Praise the Lord. Na hata lala njaa. Hallelujah. Na utamkuta kesho tena anatembea. Ni mana, ni wakati unakula mana. Sema mana. Usikubali mana imalizi iishe kabla hujakubali Yesu. Yesu asifiwe. Usikubali wakati wa mana upite hapo, ndio unakutaka unajaribu mlango unakataa. Unauliza nilikuwa natoa wapi? Hii wakati wa mana umeisha. Praise the Lord. Wakati wa mana umeisha. Ndio unakuta hata mimi hapa naweza tembea na mtu tu hata kama hapo ndiye anaenda hivi, ndiye amekuja leo, ndiye amekuja. Mungu ananisaidia tu, twende twende twende. Hapo ni maana unakula. Haleluya. Unafika mahali Mungu anaanzia kutaka wewe uwe unasaidia mwingine. Unakuta uko na 400 tu peke yake, lakini mtu anakuja anasema hapo na ana unga ni ya pesa ngapi ndogo? 70. Sasa kumbe Mungu ameanzia sasa kutaka wewe na wewe ulishe mwingine. Umeanzia kupimwa. Praise the Lord. Hauishi kwa shida miaka yote. Na uishi kwa kujua Mungu. Acha niwaambie leo na niko hapo na nitaishi hapo. Ukitembea na Mungu wa ukweli, huwezi ukai kwa shida muda mrefu. Praise the Lord. Unaenda hatua kwa hatua. Hata vile ulianzia sio hivyo huko. Mahali unaenda ukai hapo, unaenda tu na haichukui muda. Na kuambia haichukui muda hata kama hauna kazi. Praise the Lord. Mungu anahakikisha amefanya kitu. Nimeona hivyo kwa wetu, hata kwa huduma hii nimeona wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwanzia mtu akiwa zero kabisa, hana chochote, ni wakati hana, maisha ni magumu, lakini haiendi muda, Mungu anakuja anafungua mlango kwa sababu ya kumwangalia. Praise the Lord. Niliwanyenyekesha nikakubali, mkakala na njaa, mkakula njaa, mkahangaika. Kisha nikaleta chakula ya mana.
Alifanya hivyo ili apate kuwafundisha kuwa binadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila asemalo Mwenyezi Mungu.
Alikuwa anafanya mambo hayo ndio sasa wewe uishe tamaa. Kuna wakati nilikuwa nasema hapa, nasema watu wengi huwa wanasumbuliwa hata na tamaa. Maandiko yanasema ninafanya mambo haya ili nikufundishe mwanadamu aishi kwa chakula. Haleluya. Anafanya mambo haya ndio usome mambo mengi, uelewe mambo mengi. Juzi Mungu akatuambia lazima tuwe na historia hapa nyuma, ndio ikaongea kuhusu hapa tuko, si ndio? Na ndio tukapewa mambo ya David vile aliua ndubu na akaua nini? Na akaua simba. Praise the Lord. Haleluya. Tukaambiwa vile David aliua ndubu na simba pale, uwe umefanya vitu kama hizo, umepitia mambo kama hayo ninaongea kwa sababu ya utumishi, kwa sababu ya kuhubiri. Haleluya. Kwa sababu ya kwenda mbali. Hata unaweza toka hapa saa hii, nitoke hapa niende nikahubiri huko hata Kisumu ama niende wapi, nikute hakuna maji siku 3. Hey, hautajua. Haleluya. Hautajua sina maji. Utakuta nakata jasho tu hivi na ubiri. Haleluya. Praise the Lord. Na sina wasiwasi na sina shida. Haleluya. Praise the Lord. Lakini kuna mtu atafika pale kwa sababu hana misingi, hata ataanzia kudanganya hapo hapo. Mungu amekwambia umpe 200. Mbona Mungu amesema hiyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ushetani na kutokuwa na misingi. Haleluya. Na mapepo ya mtu ambaye ako na shida. Anasema chakula sio kwa ajili ya tumbo. Hebu soma, rudia.
Alifanya hivyo ili apate kuwafundisha kuwa binadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila asemalo Mwenyezi.
Yes. Ndio uelewe neno liko na uzito kuliko mambo hayo yote unalilia. Ndio uelewe sauti ya Mungu ndio unahitaji. Si hata mambo hayo yote yako na shida unasema shida. Si hayo, sio vile leo nitaingiza chakula kwa jiko, sio leo vile nitafanya hapo kitchen nikifika. Hapana, cha muhimu saa hii tunaongea ni hili neno Mungu anaongea. Ni upendo uko hapo. Ni upendo, Mungu anakupenda mwingi sana. Mambo hayo yote unakutana nayo, hata unasema hauna ezi ulikosa, hayo yote Mungu anasema ni Mungu anarudi, ni kama vile baba anarudi watoto, ndivyo Mungu anafanya kwa maisha yako. Kumbe anakupenda sasa anakurudisha. Naweza toka hapa saa zingine hata uko na kazi, ukifika pale imeisha. Usiseme ni kifo, ona umekubalika mbele za Mungu. Praise the Lord. Kuisha kwa hiyo sasa, si ni ingine unaenda kupata kubwa kuliko hiyo. Haleluya. Si ni Mungu ametaka sasa kukurudisha akutumie. Si ni Mungu anakurudisha ndiye akuonyeshe njia ulikuwa umeshapotea njia kitambo. Praise the Lord. Umeishi na maisha ya tabu, hii kazi haikuwa inakusaidia, hata watoto wanafukuzwa shule ukiwa unaifanya. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anapokuja kukusaidia akuunganishe, unaanzia kutetemeka. Ingekuwaje sasa kama angekuashisha hivi akupee ingine? Kwani utabeba mbili mara moja? Haiwezekani. Anafunga huu mlango ndiye afungue mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Hivyo shikeni amri za Mwenyezi Mungu.
Hivyo Shikeni amri za Mwenyezi Mungu.
Mungu wenu.
Mungu wenu.
Mpate kuzifuata njia njia zake na kumcha yeye.
Mpate kuzifuata Njia zake na kumcha yeye. Kwa hivyo sasa shikeni amri. Kwa hivyo sasa shika. Ambia mwenzako, kwa hivyo kuanzia leo shika amri za Mungu upate kumfuata. Rudia tena.
Hivyo shikeni amri za Mwenyezi
Kwa hivyo shikeni amri za Mwenyezi Mungu Mungu wenu
Mungu wenu mpate kuzifuata njia zake na kumcha yeye.
Mpate kumzifuata njia zake na kumcha yeye Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo shikeni amri zake kuanzia leo. Shika amri za Mungu. Uliza mambo ya Mungu tu, yapende hayo. Haleluya. Fuata njia zake sasa, ushike mambo hayo, na ndio utasukumiwa mpaka saa hii. Mtu ambaye anamtumikia Mungu lazima Roho wa Mungu anatembea na yeye kila wakati. Hata si lazima ulale ndio wote. Mahali popote huko utakuwa na Roho wa Mungu. Ukiwa pale kazini utajua, utasikia kabisa hii kazi hata neema yake imeisha. Imeisha, neema ya hii kazi imeisha. Sifai niendelee hapa. Praise the Lord. Na kumbe saa ile umesikia hivyo ni Mungu anakupeleka kwa hadi ingine. Kwa hadi ingine akuinue kwa level ingine utoke hapo. Tuendelee hapo.
Mstari wa 7.
Aha.
Mwenyezi Mungu Mungu wenu anawaleteni kwenye nchi nzuri,
Aha. Mungu wenu anawaleta kwenye nchi nzuri. Ati Mungu mambo hayo yote anakupeleka tu kwa maisha mazuri.
nchi yenye vijito na chemichemi na maji yabubujikayo kutoka bondeni na milimani.
Aha. Sasa yote ni mazuri hayo. Haleluya. Mungu awabariki. Lakini tulianzia kusema, soma mstari wa kwanza sasa, mahali ulianzia tumalizie. Aha.
Amri zote ninazowapeni leo
Amri zote ninazowapeni leo
lazima mzifuate kwa uangalifu,
lazima msifuate kwa uangalifu,
ili mpate kuishi na kuongezeka,
ili mpate kuishi na kuongezeka.
mpate kuingia na kumiliki ile nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliapa kuwapa baba zenu.
Hiyo ndio sababu Mungu ameleta amri sasa.